Mapendekezo ya ulishaji katika umri wa mwaka mmoja hadi miaka miwili. Mnyonyeshe mtoto mara kwa mara kadri anavyohitaji hadi miaka miwili au zaidi. Mpe milo mitatu ya mchanganyiko wa vyakula vya familia vilivyokatwakatwa au kupondwapondwa, kikombe kimoja kwa kila mlo. Mpe vitafunwa mara mbili kati ya mlo na mlo. Na vitafunwa ni au kitafunwa ni mlo mdogo, kinywaji au matunda anayopewa mtoto kati ya mlo na mlo. Mfano wa vitafunwa ni uji mzito, ndizi mbivu, papai, andazi, maziwa, kitumbua, viazi, muhogo, embe, parachichi, keki na kadhalika. Katika kila mlo mlishe mtoto chakula kutoka kwenye makundi yote makuu ya vyakula na makundi hayo ya vyakula ni yako makundi matano. Kundi la kwanza ni vyakula vya nafaka na mizizi na ndizi. Kundi la pili ni vyakula vyenye asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Kundi la tatu ni mboga mboga. Kundi la nne ni matunda. Kundi la tano ni mafuta, sukari na asali. Sasa tuangalie vyakula vilivyopo katika kundi la nafaka, ndizi na mizizi. Vyakula hivi humpa mtoto nishati na lishe. Ni kama vile kwenye nafaka kuna mchele, mahindi, ngano, ulezi, mtama na uwele. Kwenye mizizi kuna mihogo, magimbi, viazi na vyote. Kwenye ndizi ni ndizi za kupika. Kwenye vyakula vyenye asili ya wanyama na jamii ya mikunde, kundi hili ni kundi la pili. Kundi hili lina utomwili au protini kwa wingi. Utomwili ni muhimu kwa kujenga mwili, kutengeneza mmeng'enyo na kinga ya mwili. Vyakula vyenye asili ya wanyama ni kama aina zote za samaki, dagaa, mayai, maziwa na wadudu wote wanaoliwa, mfano senene na kumbikumbi. Pia kwenye kundi hili kuna vyakula jamii ya mikunde kama maharage, mbaazi, kunde, njugu mawe, njegere, fiwi na kadhalika. Kwenye mboga mboga ni kundi la tatu. Kundi hili lina vitamini na madini kwa wingi na husaidia kumkinga mtoto wa maradhi. Kwa mfano spinach, mchicha, majani ya mboga na boga, karoti, matembele, kisamvu na kadhalika. Kundi la nyingine ni matunda. Matunda ni chanzo kikuu cha vitamini kama vile vitamini A, C na baadhi ya madini. Mfano chungwa, pera, embe, papai, parachichi, chenza, nanasi, ukwaju, ndizi mbivu, ubuyu na matunda mengine. Na kundi la mwisho ni mafuta, asali na sukari. Mafuta, sukari na asali hupatia mwili nishati, pia husaidia ulishaji na ufyonzaji wa vitamini A, D, E na K. Mafuta ni pamoja na samli, siagi, mafuta ya nazi, mbegu kama vile za alizeti, mawese ya ufuta, karanga na kadhalika. Unaona, zingatia, mtoto apatiwe vyakula vyenye mchanganyiko wa makundi yote hapo juu katika kila mlo. Na mlo wa mtoto uwe na mchanganyiko wa angalau chakula kimoja kutoka katika kila kundi la chakula kama yalivyoainishwa hapo juu hayo makundi matano. Pia mtoto apewe chakula chake kwenye sahani au bakuli bila kushirikiana na wenzake. Msaidie mtoto aweze kujilisha mwenyewe. Kwa hayo ni maelekezo katika ulishaji wa mtoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka miwili. Kama umependa video hii, naomba basi like, na umependa mwingine ajifunze, share na mwingine aweze kujifunza. Una swali au una maoni, basi tuandikie hapo kwenye sehemu ya maoni au tutumie kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Subscribe katika channel hii ili usiweze kupitwa na video mpya kila tunapoziweka kwenye mtandao. Asante sana. Sisi hapa ni Ustawi Wetu, pamoja sana.